Achana na hayo, kwingineko, mwenyekiti wa baraza la wazee eneo la Magharibi na ambaye pia ni waziri wa zamani wa leba amewahimiza Wakenya kujitokeza kwa idadi kubwa na kupiga kura mbali na kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu hapo kesho. Akiongea katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, Masinde ambaye pia ni naibu katibu wa baraza la wazee nchini amewataka wanasiasa wakuu humu nchini wakiwemo kiongozi wa Azimio Raila Odinga na wa Kenya Kwanza William Ruto kutimiza ahadi na kukubali matokeo baada ya uchaguzi na hata kuhubiri amani. Moja kwa moja naye Robert Malala.
Asante mtazamaji, hapa ni katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, hasa kijiji cha Bwamani, ambapo nimekutana na mwenyekiti wa baraza la wazee eneo la Magharibi, vilevile ama naibu katibu mkuu wa baraza la wazee katika taifa la Kenya, Bwana Mzee Philip Masinde. Philip Masinde vilevile ni waziri wa zamani wakati wa utawala wa rais mstaafu ama rais aliyekuwa rais Daniel Arap Moi. Tuko naye hapa tuweze kuzungumza mawili matatu tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika Jumanne lijalo. Siku tayari zimeweza kukamilika na sasa hivi tumesalia masaa machache tu Wakenya kuweza kushiriki katika uchaguzi. Waziri, karibu sana. Tuambie, umeona vipi kampeni ambayo imeweza kukamilika hivi majuzi?
Kampeni imekamilika na nafurahi imekamilika. Watu wapate nafasi ya kupumzika kidogo na wawe tayari kwa kupiga kura tarehe 9 Agosti mwezi huu. Ni heri na ninaomba kila mtu ajitokeze aende apige kura, kwa sababu hiyo ni right yake kupiga kura, na tena hiyo ni license yake ya kufuta mtu ambaye anafikiria hafai kuendesha Kenya hii, au anaweza kuweka na kusema hiyo ndio tick, huyu ndiye mtu ninaweza kurecommend kuendesha nchi hii. Ni kura hiyo ndio itaamua kama inaweza kupatia mtu ambaye unataka kazi akufanyie vile unataka hapa Kenya, au hiyo hiyo kura ndio itafuta yule mtu ambaye hutaki aendeshe Kenya vile unataka.
Mbali na suala la wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura, kuna ile wito wa kuweza kuhimiza Wakenya kuwa na amani ama kuendeleza amani. Labda ungewasisitizia vipi ama ungewahimiza vipi?
Kwanza, Kenya ni moja, na sisi sote ambazo tuka wana Kenya wenyewe na wageni wetu ambao wamekuja kufanya hapa biashara na residents na nini, tunataka Kenya iwe nchi ya amani.
Katika kampeni tumesikia kiongozi wa Azimio Raila Odinga, vilevile naibu wa rais ambaye ni kiongozi wa Kenya Kwanza William Ruto wakisema kwamba baada ya uchaguzi watasalamiana, watafanya ile wataendelea kuishi kwa amani na vilevile kuhakikisha kwamba taifa linasalia amani. Kama mzee, ungewashauri vipi?
Mimi nilifurahi kusikia hiyo, nilisikia na nimefurahi. Wote nimefanya nao kazi kisiasa na ninawapatia heshima, ni watu ambao napatia heshima. Kile kitu ningetaka kujua ya kwamba watimize ile wametuambia. Wale grupu ile ambayo inapita ipite na ifanye kazi na wale ambao wameanguka, kwa niaba ya sisi wote wana Kenya, waonyeshe ya kwamba mambo ya siasa imepita, sasa ni development na unity kwa Kenya. That is important na lazima iweko, na wakifanya hivyo ndio wafuasi wao pia wataona ya kwamba kumbe sisi kama Kenyans tuko serious tu, ile mambo tunasema ndio tunataka itendeke kwa niaba ya sisi wana Kenya wote.
Pengine mwisho kabisa, kama mzee wa kiongozi wa wazee eneo la Magharibi, wewe unaelewa maslahi ya wenyeji wa Magharibi. Yule kiongozi ambaye atakuja mamlakani, ungemshauri afanye nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo la Magharibi linainuka?
Langu ni very simple. Mtu wa leader wa Magharibi yoyote, akiwa governor, akiwa MP, akiwa MCA, wajue ya kwamba wamechaguliwa na wananchi ili watumikie wananchi, wawaletee maendeleo, Wawaletee umoja na amani, na kufanya hivyo lazima wawe karibu na wananchi, wa consult wananchi ya kwamba tuko na program A, B, C, D, tuanzie wapi na tuanze na program gani ambayo iko ya muhimu zaidi kufuatana na mahali ambapo tuko, ili wasichague tu vitu na wanaenda kwa boardroom wanazungumza watu wawili watatu, wanasema tumeconsult, na wanaanza kufanya mambo ambayo hata watu wananchi hawajui, na wanaanza kuleta ukorofi na uwizi wa pesa na mambo ingine inatokea kwa kukosa proper consultation.
Na mara mingi tunaona baada ya uchaguzi vurugu linatokea pale ambapo vijana wanasalia katika kituo cha kupiga kura. Labda kama mzee ungewashauri vipi?
Nafikiri wale ambao wanaenda kupiga kura wapige kura na waende nyumbani kungojea matokeo. Kuna IEBC na serikali na wengine wote including wale ambao ni wanatafuta kura na wale ambao wanataka kura, wamesikizana, wamezungumza na serikali imetuambia imefanya mipango ya kutosha pamoja na IEBC kuhakikisha ya kwamba kila grupu yoyote iko na wafuasi ambao wanachungulia vile kila kitu inaenda. Wale ambao wamechaguliwa na wafuasi kuangalia vile elections inaenda wapatiwe nafasi kuhudhuria na kuhakikisha kwamba vitu inaenda vile mipango inatakikana. Nina hakika matokeo itakuwa ya salama, na matokeo ikitoka, tafadhali wale ambao wanaongoza watafuta kura ambao wamepigiwa kura, wale ambao wanaanguka na ambao walianguka, waambie watu yao wafuate sheria na wasikize vile mambo ilienda, wasianze kuchukua mamlaka kwa mikononi yao.
Asante waziri. Vile ulivyosikia ni ushauri kutoka kwa waziri wa zamani wa leba Philip Masinde na vilevile mwenyekiti wa baraza la wazee eneo la Magharibi akitoa wosia kwa wenyeji kuhusiana na shughuli ya kupiga kura. Na sasa changamoto inasalia kwako mwananchi kuweza kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba unapiga kura na vilevile unadumisha amani ili kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linasalia na amani na vilevile linapata kuendelea. Kutoka hapa katika kaunti ya Busia, utaniita Robert Malala.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Tukiachana na haya.